Kama utakuwa na kumbukumbu, kipindi sisi tunaingia klabu bingwa kule, sawa, tulikuwa na mdhamini SportPesa, sawa, lakini SportPesa tulikaa naye mezani, tukamwambia bwana wewe, katika kwa sababu hii ni kampuni ya kubeti ya kwako na kule klabu bingwa kuna kampuni ya kubeti, sawa, la msingi tunafanyaje? SportPesa kwa sababu kwamba kwa sababu sisi ni wadhamini wetu wakuu, sawa, la msingi andikeni Visit Tanzania. Sisi tukaandika Visit Tanzania kuitangaza Tanzania, lakini mdhamini bado alikuwa SportPesa, kwa sababu SportPesa ni kampuni ya kubeti. Sasa hao wenzetu hawa hawakukaa naye yule mdhamini, kwa hiyo hao wamekiuka. Haiwezekani mimi leo, sawa, nipange nyumba mwaka mmoja pale penye nilipopanga pale, kwa pale mimi nina tabia kuuza nyanya kwenye banda lile, sawa. Alafu unakuja mtu ananiambia bwana, mimi hata nigae vitabu vya dini bure. Kesho nafika pale nakuta napanga tena nyanya nazo za mimi, lazima niambie sehemu hii sio yako.
Naomba nimuulize kitu kimoja.
Subiri basi.
Ngoja nimuulize kitu kimoja.
Hebu muulize.
Simuliwe. Ina maana hao wanamdhamini mmoja. Wanamdhamini mmoja hao. Anayewadhamini wao wanamdhamini mmoja.
Hebu sema.
Mimi sijamaliza.
Mnamdhamini mmoja?
Ngoja malizie. Ngoja malizie.
Mimi sijamaliza.
Ni haki yake kuongea.
Umeelewa? Na usema kwamba amekiuka ni hivi, sawa? Kwamba mimi nimepanga sehemu ile kwa mwaka nzima na nimelipia kodi ya mwaka mzima. Umeelewa vizuri hapo? Anakuja mtu ananiambiaje, bwana wewe, mimi naomba hii sehemu nataka nigawe vitabu vya dini. Umeelewa? Bure siuzi, sawa? Mwisho wa picha kesho nikifika mimi mwenyewe nakuta pale wewe unauza biashara niko dhamini kipanga nyanya na wewe unauza nyanya. Kwa lazima nikwambie bwana wewe, kama unauza nyanya hapa mimi nilipia mwaka mzima. Umeelewa? Hii nyanya zako toa. Kwa sababu kuniambia kama unataka uze nyanya, uliniambia kwamba unataka vitabu vya dini bure. Kwa hiyo uongozi wa Yanga asilimia kubwa ya wote, umeelewa? Kwa yani hawana umakini na wale nani ambao wanakutana nao. Yaani kwamba hao asilimia kubwa ya viongozi wanaona kama wanakuwa na tamaa, longolongo zimejaa.
Watu wanasema Yanga ipo kimaslahi zaidi na waza pesa.
Sasa kama kimaslahi, hebu kwanza rudisha nyuma, rudisha kwanza nyuma. Umeelewa? Tukianza migogoro hii ya Yanga hii, anza na Morrison. Umeelewa? Mgogoro uko hivi hivi. Amekuja Faisali, umeelewa? Leo hajaeleweka golo hapo hivi hivi. Leo SportPesa. Hivi timu hii na nini? Kusemaje kwamba hawana management yao, hawana watu ambao wanaweza kukaa vizuri wakaelewa kwamba hiki wanachokifanya sicho au ndio hivi hivi. Kwa sababu hii timu hii ukiangalia kwamba ndio micho, yani ndio kama imekuwa sasa mifumo yao. Maana hii ugomvi unakuja mara nyingi unajirudia. Somo la moja hii. Yaani sasa hata sisi mashabiki sisi, hata wenyewe mashabiki wa Yanga wanajua kabisa kwamba sisi viongozi wa timu ile ni wahangaishaji, wababaishaji, hawana mfumo. Huo ndio kweli uliosimama.
Wananchi unasemaje?
Yaani mimi nataka niseme hivi.
Viongozi wa Yanga wababaishaji, mkataba wa Faisali, mkataba wa Morrison na mkataba wa SportPesa.
Nataka
Viongozi wa Yanga na wababaishaji.
nasema hivi. Huyu jamaa, umesikia huyu jamaa anachokizungumza? Yaani anazungumza vitu analuka anaenda OP. Yaani anaenda ulichomuuliza ni vitu vingine tofauti na hivyo.
Nilimuuliza
Analetaje habari za kina Morrison?
swali kwamba Yanga wamekosea ama wamepatia, wamesema wamekosea. Ndio.
Yanga wamekosea. Na sababu za kukosea nimezitoa. Sababu ya kwanza kwamba wale hawapo makini. Kwamba mfumo wenyewe kuja nikatolea mifano hivi kwamba Yanga migogoro hii inatokea hii. Tukianza na Morrison, mkataba ulikopo hivi hivi, sawa? Amekuja Faisali kuvunja mkataba, mkataba umekopo hivi hivi. Na leo SportPesa wanavyowekeza wanawekeza mkataba, hakuna kitu kingine. Lakini leo wanapenda kukiuka, yani hawamjali mdhamini kwa sababu leo SportPesa kawaandikia barua hawa. Na wapende siku tatu tueni hiyo nembo. Na wapende siku ngapi? Siku tatu tueni hiyo nembo. Umeelewa? Kama watoto wao nembo kazi wanayo, huo ndio goli lilosimama. Kwa sababu ndio mdhamini wao mkuu na Yanga wenyewe yuko mdhamini wao mkubwa nani? SportPesa. Leo za ndani ndani, sasa za ndani ndani.
Za ndani.
Yaani hizo za ndani ambazo huyu hazijui. Umeelewa? Ile kampuni iliyoingia ile, umeelewa? Wana mahusiano na GSM kwa sababu ile kampuni ni ya Wachina. Ile kampuni ni ya Wachina. Lakini wawekezaji hapa Dar es Salaam, Tanzania ni GSM. Yaani leo wamechukua hela mfuko huu, mfuko huu wakaingiza mfuko huu. Kwa hiyo ukisikia milioni 150 hiyo sasa imetoka hela, yametoka maneno. Huo ndio kweli uliosimama. Hizo ndio habari za ndani ndani hizo. Za chini kabisa, yani za chini. Ndio hizo ukweli ndio huo kwamba wale wadhamini walioingia leo wale, hai wenyewe waona wale wenyewe wamiliki ni GSM hao hao. Kwa hiyo yani kama wameingia mfuko huu, hela wakapeleka mfuko huu.
Sasa mimi nataka nimuulize swali moja. Hawa Simba wakapita mbele wakaita press kwamba tuna huyu mkurugenzi wetu ambaye alikuwa huyu nani huyu aliyekata huyu Mohamed sijui huyu. Akasema bilioni 20 wakaonyesha kabisa na nini Kwenye t-shirt kila kitu waliweka pale watuonyesha hadharani.
kwenye t-shirt.
Mpaka sasa hivi nikimuuliza zile bilioni 20 zipo kwenye akaunti gani? Huyu hawezi kusema. Wanapita Mambo kibao hawa wapo, tumekaa kimya tunawaangalia tu. Mabasi yao, anajua shida ambayo mabasi yao yamepakiwa kitu gani.
Kwani uongozi wa Yanga na wa Simba upi ambao haupo makini?
Hao ndio wapo makini kwa sababu sisi hatuwezi kufanya vitu ambavyo havina weledi. Anajua sisi tulichojibu.
Kwanza sisi tunatumia akili, kitu cha kwanza.
Anajua sisi tulichojibu juzi.
Umeona?
Atembelee app yetu ya Yanga, aangalie ataona. Hebu wachane kwanza.
Kwanza sisi tunatumia akili, kitu cha kwanza.
Wewe akina nani?
Mimi ni mwananchi. Sisi wananchi tunatumia akili, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi naona ni kwamba Simba ni wivu inawauma. Isingelikuwa wivu wasingepapasuka kusema maneno mara o Faisali mara Morrison. Morrison mambo yake tushagamaliza. Ndio maana sasa hivi ni mchezaji wetu. Hata juzi amepewa onyo wa miezi 3 kwamba wewe utakaa ndani ya klabu miezi 3, ukifanya utovu wa nidhamu tunakufukuza kabisa. Sasa hivi timu ya Yanga ni timu yenye msimamo kama Barcelona, Manchester United, yani timu zenye msimamo. Umesikia? Ni timu ina wasomi kuanzia msemaji hadi rais.
Hata jezi zinauzwa bei.
Sawa. Hadi wanachama wasomi sasa hivi.
Jamani, mnatoka nje ya mada.
Umeona? Kwa hiyo hao wana Simba mimi nachoona kinachowauma ni wivu.
Mnatoka nje ya mada.
Mkataba wa GSM na hii haya ni mkataba mzuri sana kwa sababu ule mkataba upo ndani ya mechi 10. Sawa. Hata kama ni wewe boss au baba mwenye nyumba, huwezi kupokea shilingi 100,000 kwa 50,000. Ni vitu vile tofauti. Lazima upokee hela ndefu. Waangalie maslahi. Ile ni timu kubwa. Wachezaji wanahitaji kufanya mambo yao na wao. Wanataka mishahara, wanataka waishi maisha mazuri. Waangalia kwanza ile friji inavyofunguliwa kidigitali. Angalia TV, ni kupepusua tu na mkono. Umeona? Inabidi uangalie mbele kwanza, sio kuangalia hao wenzetu wanaangalia nyuma. Wameenda robo finali miaka misimu mingapi? Wana nini sasa hivi? Hata uwanja ndo umeishia maneno. Kwa tukiwasikiliza wenzetu watatupoteza tu.
Hiyo sio mada ya msingi.
Hebu
Mimi nataka nirudi kwenye point.
Unajua mada ya msingi.
tuache hili,
Mimi nataka nirudi kwenye
Mada ya msingi ni moja.
tujadili swala hili hapa hili.
Ngoja, mada ya msingi ni moja.
Tujadili swala hili hapa.
Tumeuliza swali, sawa? Viongozi wa Simba na wa Yanga wepi wenye ndio uliuliza wewe. Wepi wenye weledi? Kwa sababu mada kwamba kuna sijui wameenda miaka mingapi, hiyo sio mada. Mada ya msingi hapa mkanganyiko ambao umemuuliza huyu kwamba je, walichokifanya Yanga ni sahihi au sio sahihi? Kuvunja mkataba wa SportPesa ifikie tu waanze kushtakiana ni sahihi sio sahihi? Ndio swali la msingi, umeelewa?
ni sahihi.
Mimi nimejibia hivi kwamba uongozi wa Yanga hauna uweledi.
Ni sahihi.
Huo ndio kweli. Hata yani acha mambo kusema sijui Simba imejiunga wapi Simba a yani uongozi wa Yanga hauna uweledi. Simba mambo hayo wewe hujawahi kuyasikia, umewahi kuyasikia wapi? Simba wanafanya mgogoro na mchezaji, Simba inafanya mgogoro na wadhamini wao, Simba inafanya mgogoro na wewe umewahi kusikia wapi? Wewe umekusikia kuna mgogoro wote wa Simba ambao unahusiana wadhamini?
Issue ya basi huyu.
Ngoja kwanza. Issue ya ngoja basi.
Issue ya basi anatuambia huyu.
Basi.
Issue ya basi.
Basi.
Kitu ambacho huyo
Hebu tuache mimi kinachofuata mashabiki au watazamaji wa hizi video wataweza kucomment kile ambacho amekizungumza mzee wa Lunyasi na mwananchi. Tuliache swala hili tuangalie lingine.
Sawa.
Jana Faisal alikuwa ameweka Insta story yake kuhusiana na comment ambazo watu walikuwa wanamtumia alipokuwa klabu ya Yanga.
Ndio.
Akaweka kitu akauliza, je, arudi Yanga au asirudi? Akaweka ndio au hapana. Kitendo kile ambacho amekifanya, wewe unahisi kweli Faisal anakaribia kurudi Yanga?
Haitakuja kutokea. Faisal Yanga arudi.
Kwa mara ya kwanza Faisal tangu atoke Yanga ndo jana ameweka Insta story kuonesha kwamba vitu vya Yanga hajawahi kabisa kujihusisha na Yanga.
Na nakwambia hivi, ile comment ambayo ameitumia jana, ameitumia kwa sababu mbili zifuatavyo. Kwanza, Yanga wenyewe wameshaandika barua kumwandikia Faisal kwamba Faisal naomba urudi. Na aliolazimisha ile barua iandikwe ni kocha wao Nabi. Huo ni ukweli uliosimama kwamba Nabi katika watu, katika viungo ambao alikuwa anategemea kwanza Faisal. Kutoka Faisal Nabi ameumia. Kwa hiyo akapeleka barua na viongozi Yanga walazimisha arudi. Umeelewa? Mkataba ambao wanaitaka Yanga na mkataba ambao ulivunja Faisal, wa Faisal una mashiko kuliko wa Yanga kurudisha Faisal kule. Yaani anachokizungumzia Faisal mkataba.